Mwijaku, hatukutarajia kwamba huenda ungekuja kwenye harusi ya Aristote kwa sababu mtandaoni ulionekana kama wapinzani fulani.
Off.
Ilikuweje umefika leo?
Unajua wanasema binadamu anakutanisha watu kwa matukio matatu. Tukio la kwanza unapozaliwa, unakutanisha watu, wana furaha. Tukio la pili ni la ndoa. Tukio la tatu ni la kufa. Aristote mbali na maisha ya mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye ana mawazo, ana utu, ana ubinadamu. Na huwa anachota maarifa kwangu na mimi huwa nachota maarifa kwake. Japokuwa kila mtu ana maisha yake. Hawezi kunilazimisha kula anachokila yeye na mimi siwezi kumlazimisha kula ninachokula mimi. Kwa hiyo yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Yeye yupo kivyake na mimi kivyangu. Kwa hiyo hatufungamani na upande wote. Kwa wale waliopitia shule mnakumbuka kuna kitu, kuna topic, kuna kitu kinaitwa non-aligned movement. Nakumbuka sifungamani na upande wake au upande wowote. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kijana, nimeishi kwenye ndoa muda mwingi, kwa hiyo nimekuja hapa na experience ya ndoa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza tu, cha kwanza ni kumuonyesha kuwa inawezekana. Umeona kikubwa ni uvumilivu na kutokusikiliza watu. Kwa hiyo nimekuja kumuonyesha hapa chochote kinawezekana. Kwa hiyo hicho ndio kubwa kilichonileta hapa. Chochote kinawezekana, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo nimekuja kumwambia kuwa ndoa inawezekana, tulia ndani ya ndoa yako, msikilize mwenzio, chochote kinawezekana. Hicho ndio kikubwa nilichomletea hapa. Na maamuzi yangu kuja hapa haijalishi mimi nipo timu gani. Nimekuja hapa kwa sababu ya Aristote na kwa sababu ya too much money.
Aristote?
Na too much money. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao maswahiba wa karibu wa Aristote mimi nimo, lakini miongoni mwa vijana ambao kwa namna moja au nyingine tumemsaidia kuhakikisha hili jambo linakwenda ni too much money. Japo na wengine wamechangia. Kwa hiyo kuniona hapa usifikirie Aristote maisha yake anaishi tu upande wa kule, hapana. Tuko naye kwenye vikao vyetu, tunafanya naye shughuli zetu na tunapanga naye mipango mingi.
Upande unaozungumzia ni upande gani?
Wewe unajua upande gani? Labda upande wa mamake.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.